Tarehe 2 mwezi wa 3 majira ya saa 6 za mchana huko katika kijiji cha Mtakuja kata ya Nsenkwa tarafa ya Inyonga wilaya ya Mlele mkoa wa Katavi, mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Jeniviva Timotheo miaka 29, Mnyamwezi, mkulima Mkristo, mkazi wa Mtakuja, ameuawa kwa kuchinja kwa panga sehemu ya shingo na mume wake aitwaye Anisent John miaka 32, Mkonongo, mkulima Mkristo na mkazi wa Mtakuja. Ni kwamba mtuhumiwa ambaye naye ni marehemu, siku ya tukio alifunga milango ya nyumba yao kisha kumuua mke wake, ambapo mara baada ya kutekeleza mauaji hayo naye alijinyonga kwa kutumia chandarua alichokiviringisha na kukitumia kama silaha ya kujinyongea, ambapo alifunga kamba hiyo kwenye kenchi ya dari ya nyumba hiyo. Hakuna mtu au watu waliokamatwa kuhusiana na tukio hilo, ambapo chanzo cha yote hayo ilikuwa ni ugomvi unaoviashiria vya kimapenzi, kwamba huyu mwanaume alikuwa na michipuko na hiyo ilikuwa inasababisha mara kwa mara sintofahamu hapo nyumbani, ambapo tarehe hiyo alichukua maamuzi ya kumkata shingoni mke wake hadi kumuua, lakini na yeye baadaye kujiua, huku akiandika ujumbe uliosomeka kwamba amejiua kwa hiari yake mwenyewe. Lakini pia kuna taarifa nyingine ya kifo cha mashaka, ambapo tarehe 2 mwezi wa 3 majira ya saa 8:30 wote katika mtaa wa Ilembo mjini Mpanda, katika shamba la mahindi linalomilikiwa na Magdalena Peter Zakayo miaka 40, mkulima Mkristo Mfipa na mkazi wa Makanyagio mjini Mpanda, ulikutwa mwili wa mtu mmoja mwenye jinsia ya kike anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 35 hadi 40 akiwa amefariki dunia. Mwili huo haukuweza kutambuliwa mara moja kwani ulikuwa umeanza kuharibika. Mara ya baada ya kubainika marehemu, mwili wa marehemu huyo umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti hospitali teule ya rufaa mkoa wa Katavi kwa ajili ya kusubiri ndugu na jamaa kwenda kuweza kuutambua. Sasa hapa tungependa tutoe wito kwa wananchi, hasa wale wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu, kuacha mara moja vitendo hivyo, kwani jeshi la polisi linaendelea na mipango mikakati yake katika kuendelea kuwasaka wahalifu wote popote walipo na kuwakamata na hatua stahiki zichukuliwe dhidi yao.